Ezra TV.
Habari mtazamaji wa Ezra TV, na matumaini kabisa mzima wa afya, ikiwa leo ni Aprili 17, 2024. Karibu katika habari na Ezra TV. Jina langu ni Rauhia Hamisi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kutunukiwa shahada ya udaktari wa heshima katika uchumi na Chuo Kikuu cha Ankara nchini Uturuki Alhamisi Aprili 18, 2024. Hayo yameelezwa leo Jumatano Aprili 17, 2024 na Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki January Makamba katika ukurasa wake wa mtandao wa X. Aidha, ameongeza kuwa hafla hiyo itaongozwa na uongozi wa chuo hicho na kuhudhuriwa na mawaziri, wanadiplomasia, kitivo na wanafunzi. Shahada hiyo ya udaktari wa heshima itakuwa ya nne kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kutunukiwa baada ya awali kutunukiwa nyingine na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Chuo Kikuu cha Jawaharlal Nehru nchini India na Chuo Kikuu cha Zanzibar. Huko Zanzibar, Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema serikali zote mbili, ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mapinduzi ya Zanzibar, zinafanya jitihada kubwa kukabiliana na vitendo vya rushwa na kuhimiza uwajibikaji, ikiwa ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020 hadi 2025 pamoja na mipango mingine ya maendeleo. Rais Dr. Mwinyi amesema hayo alipofungua rasmi mkutano wa mafunzo wa wajumbe na wataalamu wa kamati ya SADCOPAC katika kupambana na rushwa, kuhamasisha uwazi na uwajibikaji katika usimamizi wa maliasili na ufanyikaji ukumbi unaofanyika ukumbi wa hoteli ya Golden Tulip uwanja wa ndege Zanzibar leo Aprili 17, 2024.
Na ndugu wageni waalikwa, napenda kutoa pongezi kwa uamuzi wenu wa busara wa kufanyia kongamano hili hapa Zanzibar. Kwa hakika hii ni fursa nzuri kwa wataalamu wetu na mabunge yetu kuweza kubadilishana uzoefu na kujifunza mbinu za kukabiliana na rushwa na kuongeza uwazi na uwajibikaji kutoka nchi nyingine za mataifa ya Afrika, hasa katika ukanda wetu wa kusini mwa Afrika. Aidha, uamuzi wa kuyafanya mafunzo haya hapa Zanzibar ni fursa ya kuitangaza nchi yetu na kuwawezesha wageni wetu kupata nafasi ya kutembelea vivutio mbalimbali ambavyo nchi yetu inavyo, ikiwemo fukwe nzuri na mji mkongwe wa Zanzibar wenye hadhi ya urithi wa dunia. Hivyo natumia fursa hii kuwakaribisha wageni wetu wote hapa Zanzibar. Ndugu washiriki na wageni waalikwa, mapambano dhidi ya vitendo vya rushwa, kuwepo kwa uwazi katika matumizi ya rasilimali za umma na kuhimiza uwajibikaji katika utekelezaji wa mipango yetu ya maendeleo katika kukuza uchumi wa nchi zetu na kuimarisha huduma za jamii ni mambo ya msingi na yenye mchango muhimu katika kuchochea kasi ya maendeleo ya mataifa yetu. Ni dhahiri kuwa nchi zetu zitaweza kupiga hatua kubwa za maendeleo kwa haraka kwa kuzingatia kuwepo kwa rasilimali nyingi ambazo zinaweza kuwa vyanzo vyetu vikuu vya kukuza uchumi ikiwa vitasimamiwa vyema na kutumika kwa misingi ya uwazi na uwajibikaji.
Serikali ya Tanzania imezihimiza nchi za ukanda wa SADC kushirikiana katika usimamizi wa misitu ya miombo kutokana na umuhimu wake kiuchumi, kijamii na katika uhifadhi mazingira. Kauli hiyo imetolewa leo Aprili 17, 2024 na Waziri wa Maliasili na Utalii Angela Kairuki kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika mkutano wa kimataifa kuhusu usimamizi endelevu wa misitu ya miombo unaofanyika jijini Washington DC nchini Marekani.
I'd also like to take this opportunity to once again express the Tanzania's commitment to the sustainable management and conservation of the Miombo woodlands. And as such, I would like to highlight some of the few efforts that Tanzania has made towards the sustainable management of the Miombo woodlands. For instance, we have succeeded to shift from using the biomass, in particular the charcoal and firewood, as the source of cooking energy to clean and alternative energy, and our plans is to be able by the year 2031 to be able to reach 80% that has been eliminated and will be using biomass.
Aidha, Waziri Kairuki ametaja jitihada mbalimbali za serikali ya Tanzania katika usimamizi na uendelevu wa misitu ya miombo kama mpango wa kitaifa wa kuhamia kwenye nishati safi kutoka katika matumizi ya kuni na mkaa, ambapo kufikia mwaka 2031 Tanzania iwe imeshahamia kwenye matumizi ya nishati safi. Mkutano huo umehudhuriwa na mawaziri, wabunge na maafisa waandamizi kutoka nchi za Zimbabwe, Zambia, Namibia, Msumbiji, Malawi, Kongo, Botswana, Angola, Tanzania, Umoja wa Afrika na wadau mbalimbali wa uhifadhi. Tuelekee mkoani Shinyanga ambapo jeshi la polisi la mkoa huo limekamata mafuta ya diesel lita 320, vipande 250 vya nondo, simu za wizi, nyaya na matairi ya gari baada ya kufanya misako na operesheni mbalimbali. Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga SP Kennedy Mgani amesema hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari leo Aprili 17, 2024. Ameongeza kuwa jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga katika kuimarisha ulinzi na usalama katika kubaini, kuzuia na kutanzua uhalifu wa kufanya misako pamoja na operesheni mbalimbali katika kipindi cha wiki tatu kuanzia Machi 28, 2024 mpaka Aprili 16, 2024.
Usalama kwa kushirikiana na jamii katika kubaini, kuzuia na kutanzua uhalifu kwa kufanya doria, misako pamoja na operesheni mbalimbali katika kipindi cha wiki tatu kuanzia tarehe 28 ya Machi 2024 mpaka jana tarehe 16 mwezi wa 4 2024. Katika kipindi hicho jeshi la polisi limefanikiwa kukamata mafuta ya dizeli lita 320, vipande vya nondo 250, nyaya mbalimbali, matairi manne ya gari, injini moja ya pikipiki, betri sita za magari, mashine moja ya kukatia miti maarufu kwa jina la chainsaw, mitambo minne ya kutengenezea pombe ya moshi almaarufu kama gongo, pombe yenyewe ya moshi lita 14, bangi kete 33, simu mbalimbali zipo 5, pikipiki 4, mashine ya bonanza moja, redio 2, mtungi mmoja wa gesi, TV moja pamoja na vifaa mbalimbali ambavyo vinatumika katika kupigia ramli chonganishi. Jumla ya kesi 9 zilipata mafanikio katika kipindi ambacho tumekitaja hapo juu, ambapo kesi moja ni kesi ya kubaka. Mshtakiwa amehukumiwa kifungo cha miaka 30 jela. Kesi mbili za makosa ya kupatikana na bangi, washtakiwa wawili wamehukumiwa kifungo cha miaka miwili mpaka mmoja amehukumiwa miaka miwili na mwingine miaka mitatu. Kesi moja ya kuvunja nyumba usiku na kuiba, mshtakiwa mmoja amehukumiwa kifungo cha miaka miwili jela. Kesi moja ya kuharibu mali, mshtakiwa amehukumiwa kifungo cha mwaka mmoja jela. Na kesi tatu za wizi, washtakiwa watatu, ambapo kila mmoja ni kesi tatu tofauti na washtakiwa wamehukumiwa kifungo cha miezi sita sita jela. Kuna kesi moja ya kuingia kwa jinai, mtuhumiwa amehukumiwa kifungo cha miezi 4 jela. Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga linapenda kuendelea kuwashukuru wananchi kuendelea kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi katika kuhakikisha usalama wa mkoa wa Shinyanga unakuwa shwari. Pia linatoa wito kwa wananchi kuendelea kutii na kufuata sheria zilizo.
Huko mkoani Pwani, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa amewataka wananchi waliokumbwa na adha ya mafuriko nchini waendelee kuwa watulivu wakati serikali ikiendelea kuratibu utoaji wa misaada kwenye maeneo yaliyoathirika. Waziri Mkuu ametoa wito huo wakati akizungumza na wananchi wa kata ya Chumbi wilayani Rufiji mkoani Pwani, ambako alikwenda kukagua athari za mafuriko kwenye maeneo hayo.
Nimekuja kuleta salamu za pole kutoka kwa Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, rais wetu. Amenituma kuja kuleta salamu kwenu wote ambao mmepata tatizo la mafuriko. Kwa pamoja na Dr. Philip Isdor Mpango, makamu wa rais, na yeye pia anatoa salamu kwenu za pole kufuatia mafuriko haya. Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na waheshimiwa wabunge nao pia wanatuma salamu kwenu za pole. Na leo hii nimekuja na salamu za mbunge wenu Mheshimiwa Mchengerwa kwa pamoja na Mheshimiwa mbunge wa Kibiti Mheshimiwa Twaha Mpembenwe, wote wamebaki bungeni. Mheshimiwa Mchengerwa leo ndo alikuwa anawasilisha bajeti ya wizara yake.
Mheshimiwa Mpembenue yeye ni mjumbe wa kamati ambayo inasimamia TAMISEMI ambayo inawasilisha bajeti leo, na ndio.
Aidha, amewataka watendaji wa vijiji waendelee kubaini maeneo mapya ya kuishi ambayo yatatumika kuhamisha kaya zilizoathirika. Pia ameagiza TARURA, TANROADS na TAZARA zishirikiane kufanya ukarabati katika maeneo yote yaliyopata athari, wakati serikali inasubiri kumalizika kwa mvua ili iweze kufanya ukarabati mkubwa. Tuelekee mkoani Mbeya. Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi amewatembelea kambi ya wananchi wa mtaa wa Gombe Kaskazini, kata Itezi, wilaya Mbeya mkoani hapo waliopatwa na maafa ya kuharibikiwa kwa nyumba na mali zao Aprili 14, 2024 mara baada ya mvua maporomoko ya matope kutoka safu ya mlima wa Kawatele kutokana na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha. Balozi Dr. Nchimbi, pamoja na kutanguliza salamu za pole za mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, amewakabidhi wahanga hao shilingi milioni 10 zitakazosaidia kuwawezesha katika nyakati ngumu za mpito wanazopitia.
Oye! Sasa ndugu zangu, nimefika na viongozi wenzangu wa mkoa na taifa na kata na wilaya. Tumekuja kwa ajili ya kuwapa pole kwa masaibu yaliyowapata. Kwanza tunamshukuru sana Mungu kwamba wote mko salama. Tunajaribu kufikiria kama maporomoko haya yangetokea saa 8 usiku leo tungezungumza nini? Tukitafakari hivyo basi tunarudi kwa Mwenyezi Mungu, tunamshukuru sana kwa kuwaacha wote salama. La pili, nawashukuru watu wote waliowasaidieni, kuanzia kamati ya maafa ya taifa, ofisi ya mkuu wa mkoa, waheshimiwa wabunge, taasisi mbalimbali na hasa mbunge wenu Tulia Ackson. Lakini la tatu, naomba mpokee salamu kutoka kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Nimemtaarifu kwamba nakuja kuwaona, ameniambia niwape salamu nyingi sana za pole, aliwatumia na amenituma niwape salamu tena. La nne, naomba muendelee kuzingatia tahadhari ambazo mnapewa na serikali kuhusu hali inayoendelea kutokea. Wakati utafiti ukiendelea kujua nini chanzo cha tatizo na linaweza kuchukua muda gani, basi wananchi tuwe na subira, tusiharakishe kutaka kurudi kwenye eneo la tukio, tusije tukapata madhara yasiyotarajiwa. Na la mwisho, Chama cha Mapinduzi kwa kuzingatia tatizo hili lililowapata kinawapeni pole ambayo itakuwa ikiwasaidia katika kipindi hiki cha kiasi cha shilingi milioni 10.
Katibu Mkuu Wizara ya Habari na Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Mohamed Hamisi Abdalla amezindua majaribio ya kutoa huduma ya barua ya utambulisho wa mkazi kupitia mfumo wa kidijitali wa anwani za makazi wa NAPA pamoja na vitendea kazi kwa watendaji wa kata na sheria zitakazofanyiwa majaribio kwa Tanzania bara na Zanzibar. Akizungumza katika uzinduzi huo jijini Dodoma, Abdalla amesema kuwa mfumo wa anwani za makazi umetengenezwa kwa dhumuni la kuboresha utoaji wa huduma ndani ya serikali na sekta binafsi ili kuziwezesha nchi kunufaika na fursa za uchumi wa kidijitali sambamba na kuimarisha masuala ya utambuzi na usalama ndani ya nchi.
Hadi sasa taarifa za anwani za makazi milioni 2.3 zimehakikiwa na kwenye zoezi la uhakiki taarifa mpya zaidi ya 500,000 katika halmashauri 28 zimekusanywa. Hata hivyo, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa upande wa Tanzania Bara na kwa upande wa Zanzibar Ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi imejipanga kuhakikisha uhakiki wa taarifa katika mikoa yote nchini unakamilika. Pamoja na uhakiki uliofanyika, mkakati wa wizara ni kuhakikisha kwa kila mwananchi anakuwa na anwani ya makazi ambayo ataitumia katika kujitambulisha. Ili kufikia dhamira hiyo, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwa kushirikiana na TAMISEMI imeweza kujenga na kuongeza uwezo pamoja na uelewa kwa watendaji wa kata, mitaa, vijiji na shehia kote nchini kuhusu umuhimu wa anwani za makazi. Lengo la serikali Ni kujenga timu kubwa ya wataalamu wenye uwezo wa kutoa huduma za anwani za makazi kwa wananchi walio kwenye ngazi za msingi. Hadi sasa wataalamu watendaji 6,613 kati ya halmashauri 28 wamejengewa uwezo. Jitihada zingine zinaendelea ili kuhakikisha wataalamu wote nchini wanaweza kujengewa uwezo na wanaweza kutumia mfumo huu mpya wa anwani za makazi. Mfumo wa NAPA unamwezesha mwananchi kupata huduma mbalimbali kama vile kuweza kutambua huduma zinazopatikana sehemu yoyote ya karibu naye kama vile hospitali, hoteli, masoko, shule, maduka, vyuo, sehemu za kuabudia, makanisa, misikiti na huduma nyinginezo.
Hata hivyo, kwa lugha rahisi, NAPA ni daftari la kidijitali la ukazi ambalo linawezesha serikali kuu, serikali za mtaa au kata au sheria pamoja na mambo mengine kujua idadi ya watu walio kwenye eneo husika, hivyo urahisi wa kupanga mipango mbalimbali ya maendeleo kwa kuzingatia uhalisia wa watu na huduma zilizopo katika eneo hilo. Mwisho habari za kitaifa. Habari za kimataifa zitakujia baada ya mapumziko mafupi. Tuelekee nchini Afrika Kusini ambapo zaidi ya watoto 40 waliopelekwa hospitali nchini humo baada ya kula sumu ya panya kwa bahati mbaya kifikiri ni pipi. Mamlaka za afya za kikanda za Gauteng zimesema baada ya uchunguzi wa kimatibabu 17 walilazwa kwa uangalizi zaidi huku 24 waliosalia wakiruhusiwa nyumbani wakiwa katika hali nzuri. Pia kundi la watu 10 wakiwemo watoto 8 walipewa rufaa kwenda katika hospitali tofauti katika mkoa huo, ambapo mamlaka za afya zimesema kuwa ni sehemu ya ongezeko la jumla ya visa vya sumu ya chakula. Jumla ya matukio kama hayo 863 yaliripotiwa tangu Oktoba mwaka jana. Pia imewashauri wazazi na walezi kuchukua tahadhari zaidi ili kuwalinda watoto, na wamesema mtu yeyote aliye na dalili za sumu ya chakula kama vile kichefuchefu, kuhara, kutapika na kuumwa na tumbo atembelee kituo cha afya kilicho karibu naye haraka iwezekanavyo. Uwanja wa ndege wa Dubai umelazimika kukatisha safari kadhaa za ndege ama kuzielekeza katika viwanja vingine kufuatia mvua kubwa zinazoonyesha katika Umoja wa Falme za Kiarabu na kusababisha mafuriko makubwa. Dubai, kama yalivyo maeneo mengine ulimwenguni, imetatizwa na mvua kubwa iliyosababisha mafuriko, ambapo mamlaka nchini Oman imesema takriban watu 19 wamefariki dunia kutokana na mafuriko hayo. Huku radi na mvua zimeua watu 65 nchini Pakistan, huku zaidi ya watu 100,000 wakihamishwa kutokana na mafuriko Kazakhstan. Mwisho habari za kimataifa. Habari za michezo na burudani zitakujia baada ya mapumziko mafupi. Ratiba ya robo fainali ya kombe la shirikisho la benki ya CRDB imetoka na timu vigogo za Yanga Sports Club na Azam FC zimepangwa kucheza michezo yake ya hatua hiyo nyumbani. Yanga Sport imepangwa kucheza dhidi ya Tabora United na Azam FC itacheza na Namungo FC. Michezo yote itachezwa jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Michezo mingine itazikutanisha timu za Coastal Union watakaocheza na Geita Gold, huku timu ya FFC ikitarajiwa kucheza dhidi ya Mashujaa FC. Timu ya PSG ya nchini Ufaransa imefanikiwa kutinga hatua ya nusu fainali ya klabu bingwa Ulaya UEFA baada ya kuwatoa wababe wa Hispania timu ya Barcelona. Timu ya PSG ilishinda magoli 4 dhidi ya 1 la Barcelona kwenye mechi kali iliyokuwa na ushindani mkubwa. Barcelona imetolewa kwa aggregate ya magoli 6-4 baada ya kuifunga PSG mabao 3-2 kwenye mechi za mzunguko wa kwanza wa robo fainali. Mechi nyingine ya robo fainali ilifanyika kati ya timu ya Borussia Dortmund dhidi ya Wahispaniola wengine timu ya jiji la Madrid Atletico Madrid. Dortmund walibuka na ushindi wa mabao 4-2 Atletico Madrid, hivyo kufanya aggregate ya mabao 5-4 baada ya Dortmund kufungwa mabao 2-1 kwenye mzunguko wa kwanza wa robo fainali. Mechi zingine za UEFA zinachezwa leo kati ya Bayern Munich dhidi ya Arsenal na Manchester City dhidi ya Real Madrid.
Mpaka hapo hatuna la ziada na tumefikia tamati ya habari na Ezra TV. Tukutane siku nyingine, lakini pia usisahau kusubscribe na kufollow peji zetu kwenye mitandao ya kijamii @EzraTV.
Ezra TV.